Naam, na hii ni taarifa kutoka mtandao blog. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma Septemba 30, 2024 imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 na kila mmoja washtakiwa wanne, wakiwemo wawili ambapo mmoja ni askari wa jeshi la wananchi na mwingine ni askari wa jeshi la magereza, baada ya kuwakuta na hatia katika makosa mawili, moja la kubaka kwa kundi na lingine ni kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ni ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024. Ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne akiwemo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693 anaitwa Praygod Mushi na Nixon Jackson, na mwingine ni Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii ni maarufu kama waliotumwa na afande. Imesikilizwa faragha katika mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi kama 18 hivi na vielelezo 12 kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Ehe.
Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti wa Yombo Dovya ambaye jina lake kidogo limefichwa kwa ajili ya kulinda utu na kadhalika. Sasa mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule, washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa hiyo kesi hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa, bwana, tarehe 30 napokupa mimi habari hii, tarehe 30 wamesomewa hukumu ya kukutwa na hatia, hivyo wamehukumiwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo wale watu wanne jela inawahusu kifungo cha maisha, sio tena miaka 30 wala sijui miaka mingapi, no, ni kifungo cha maisha.